Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kikao cha baraza ni kikao kikubwa sana. Kikao hiki ndio yenye maamuzi ya mwisho yanayotoka kwenye ngazi ya matawi. CCM oye! CCM safi! Lakini pia kuelekea uchaguzi wa serikali za vijiji na vitongoji. Ndugu zangu, niwaombe wenye viti na makatibu wa kata, ninyi ni wajumbe wa sekretarieti na kamati za siasa katika maeneo mnayotoka, mkatoe maamuzi yaliyo sahihi. Nendeni mkatuletee wagombea wanaokubalika na Chama cha Mapinduzi, ili tusifanye kazi kubwa ya kumnadi mgombea na kusema haki ya Mungu huyo anatufaa. Hatufanyi hiyo kazi, itatushinda. CCM oye! Mkatuletee kwenye kamati za siasa za kata, mkatuletee kwenye kamati za siasa za matawi, lakini mkatuletee pia kwenye vikao ambavyo vinagusa maeneo ya kwetu. Lakini pia wanawake wenzangu, niwatie shime mkagombee nafasi mbalimbali. Kama wewe ni katibu wa kata, ni mwenyekiti wa kata, unataka nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwa sababu mjini hapa tuna mitaa, wewe kagombee. CCM oye! Wewe kagombee. Ukiona unatosha, unaweza kuwa mwenyekiti ukawa katibu, lakini unaweza pia kuwa mwenyekiti wa serikali za vijiji. Mwenyekiti wetu wa UWT Taifa ameturuhusu kagombee. Tusiogope ogope kwamba hivi sasa itakuwaje, kuna hapa inakuwa. Usikatishwe tamaa, ndoto zako fikia wewe mwenyewe. Lakini pia kama kuna watu mmejipanga tena mnataka 2025 unataka ukagombee, usikatishwe tamaa, kavute fomu. Ukajipange vizuri, ukakae vizuri, ukafikirie, ukashauriane na akili yako kwamba nataka kugombea, kagombee. Kama unataka ubunge, muda utakapofika, dirisha likifunguliwa, kila mtu yuko huru, usiogope, kagombee. Mwanamke usikatishwe tamaa, mwanamke usikate tamaa, songa mbele. CCM oye! CCM safi! Lakini pia niwaombe, kuna watu wenye mamlaka na kuna watu wenye mamlaka, hasa waheshimiwa wabunge wako madarakani, wanafanya kazi zao kwa sasa. Tuwaache na mkataba wao wa miaka 5, tusiwasumbue, tusiwabuguzi. Muda ukifika ndio wewe ukachukue fomu. Kwa saizi waache wako ndani ya mkataba. CCM oye! Tuliwachagua sisi wenyewe tukasema hawa ndio wanatufaa. Kwa hiyo kwa sasa tusiwasumbue, wafanye kazi zao kwa uhuru. CCM oye! Tusiwabanebane, ili muda utakapofika tuwaulize mmetufanyia nini. Sasa mkianza kuwazongazonga sasa hivi wanaanza kuogopa, wanaanza kurudi nyuma. Sasa usimzonge kwa sasa hivi, kwa sababu hakuna ubunge utakaotangazwa katika 2024. Sasa hivi tuna uchaguzi wa serikali za mitaa tu, na mwaka kesho dirisha litakapofunguliwa ndo sasa mkataba wa waheshimiwa wabunge wote watatu unakwisha, na anayetaka kwenda kuchukua fomu naye akagombea. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini pia kuna mambo ambayo yapo yanaendelea kufanyika, niwaombe sana. Kuna utoaji wa gesi ambao unafanyika na watu mbalimbali. Gesi hizi ni tafsiri ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu nishati safi ya kupikia. Nishati hii isitugombanishe kwa kuwafikia wajumbe tu. Kwa wale ambao mna uwezo wa kupata gesi hizi, muwape kamati za utekelezaji, sio wapiga kura mnawaacha sana za wilaya. Lakini pia muwape viongozi kwenye matawi, muwape mabalozi, ndiyo tutasema mnafanya nishati safi. Ukiwa unagawa kwa wajumbe tu, sisi tutasema ni rushwa. Uongo kweli? Ukipeleka kwa wajumbe tu ni rushwa. Nishati safi ni kwa yule ambaye hawezi kufanya kununua gesi 55,000, na sio kwa mjumbe ambaye anaweza kutafuta, anaweza kama mjasiriamali akatafuta 55,000 akanunua gesi. Tusidanganyane.
Msimdanganye Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! CCM safi! Nataka niwaambie ukweli ndugu zanguni, na haya nawaambia ukweli, msimdanganye Mheshimiwa Rais kwamba mnahangaika na nishati safi. Nishati safi fikeni kwa mabalozi, ndio chama kilipo. Nishati safi fikeni kwa wanawake wasioweza kule kwenye matawi, ngazi ya shina, ngazi ya kata, ngazi ya matawi, ndio tutajua mnafanya kazi. Ukiwa unawapa wale ambao unategemea hawa ndio wapiga kura, tunatafsiri kama ni kitu kingine. CCM oye! Najua makofi yamepungua kwa sababu inaumiza. Hapa miongoni mwetu kuna watu wana gesi mbili mbili, wana watu wana gesi tatu tatu, kwa sababu kila mmoja anazunguka anazunguka, akizunguka anamkuta mjumbe, akizunguka anamkuta mjumbe. Ndugu zangu, ni hatari. Gesi hii iwafikie viongozi wanawake wenzetu, lakini si viongozi tu, iwafikie wananchi ngazi ya matawi na shina. Ikiwezekana kama tunafanya vizuri, tufike kwa wale ambao walengwa wa TASAF, wale ambao wamekuwa na sifa ambayo wanaweza kupewa zile fedha za TASAF. Wapo wale ndio hawawezi kununua gesi. Sasa nishati safi, ukisema kupitia walengwa wa TASAF leo nagawa gesi hapa, tunakuelewa uko na nishati safi. Lakini sasa ukifika hapo unasema nagawa kwenye baraza, ndugu zanguni, unatudanganya. Gesi ziwafikie kwenye ngazi ya shina, tutakuelewa. CCM oye! CCM safi!